Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Gonjwa langu la kuanguka nibaki nalo ili nipate hiyo pepo, lakini nitapoanguka Mwenyezi Mungu anisaidie nguo zangu nianguke vizuri, nguo zisianguke, pamoja na kuwa sina fahamu. Ukiamshwa siku ya Kiyama na huyu utajibu nini? Akili timamu, hujasibiwa na hilo gonjwa chumbani, mwenyewe unajitembua. Ukisimamishwa na huyu utajibu nini? Inni atakashafu, Mtume wa Mungu, nikianguka nguo zinaruka, nianguke naridhia hilo nipate hiyo ahadi ya pepo, lakini nikianguka Mungu anisaidie nisiaibike kwa nguo kunivuka. Huyu mama Abdullah bin Abbas anamwambia Ataa, mtu wa peponi, akaondoka amevumilia ile gonjwa abakie nalo. Ndio huyu mama alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona hali inakwenda ni hiyo. Mabinti, namalizia, kinachotakiwa kwenu mabadiliko, kinachotakiwa kwenu mabadiliko. Tumekwishaona mabinti, tuinue mikono, tunamwomba Mwenyezi Mungu mabadiliko. Wako wapi wanataka mabadiliko? Ha? Hey, alhamdulillah, sale nzima hii ni ishara njema, mabadiliko na inawezekana. Hawa mashangazi Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Hata mifano ya Kiswahili na ipo tunaishi nayo, ubao umekwisha kauka kabisa, umekauka alafu umepinda, huyu kunyooka si rahisi, lakini ubao bado mbichi mbichi umepinda, wakiweka juu yake mawe ya kilo, siku moja mbili, wiki, wakija kutoa yale mawe wanakuta kidogo umefuata mstari umenyooka. Hawa mashangazi wamelenga huko, na ndio maana wakushindwa kutafutana, wakongwe wabibikizie, njoni tunyoshane. Washinda, ubao umeshakauka, acha tafute wale wenye ubao bado mbichi, tunaweza kugandaganda mwenye 20 tukaokoa 15 angalau, alhamdulillah. Wakaitwa mabinti, wanapigiwa mfano, ubao bado mbichi, mabadiliko yanawezekana, yanawezekana. Yupo mtu mmoja, huyo jamaa ni waziri wa nchi fulani, nisihitaje nchi, kama bado yuko hai, Mungu ndiye anajua. Mada ya mabadiliko, anasema hivi: mimi nimesoma na mtu mmoja university ya Makerere, Makerere University pale Kampala. Masomo yangu nimediriki nao, na baada ya Makerere nikawa nimepata mimi bahati ya kuendeleza masomo yangu shahada zingine Ulaya nje, nikarudi nchini kwangu, na kila mmoja pale shuleni kamalizia pale Mungu alipomtakia kumaliza, akarudi nyumbani kwao. Tumesoma na jamaa fulani wa nchi fulani. Siku moja nimekaa kwenye habari, niko napata habari kwenye TV yangu barazani, naona ile nchi wanazungumza habari zake, halafu akaashiria wizara ya mambo fulani, waziri wake akaja kutokea jina lile lile la yule jamaa nisomaga naye Makerere, unaona, kawa waziri kwenye ile nchi yake, pamoja na kuwa tumekuwa umri umekwenda. Nikamtizama huyu jamaa, yeye ni mtu somaga naye Makerere, unaona, huyu ni waziri. Akasahau kitu kimoja, akasema neno hatukai nchi, nchi imezama kama huyu kwa hii na huyu alikuwa hakuna pumbafu masomo kama yeye, unaona, hakuna mpumbafu masomo kama yeye, halafu amekuwa waziri nchini, hii nchi haina wasomi, kasahau. Lakini nyuma akajirudi katika risala yake, ndio akaandika hilo, nilisahau kitu kimoja, nilisahau kwamba tunaweza kuwa naye alikuwa hafati, labda kuna kitu ameshika njia fulani inamfanya kutometrize vizuri visomo vyake. Tulipoachana mimi namjua kwa sifa hiyo, nikaenda Maulaya na hivyo, huenda siku moja alikaa akatazama chini, akapata mnasihi, akamnasihi, akaamua kubadilika. Alipobadilika na akawa mtu wa Nyingi. Unaona, mimi nikamhukumu kule, kumbe mtu anaweza kufanya nini? Anaweza kubadilika. Sawa, mimi nimeonana naye wakati labda kuna kitu kinamsumbua kisaikolojia mwa akili, nikamhukumu kwa hilo, kumbe labda wakati tumeachana baadaye alijikosoa akachukua njia zingine, yale masomo akaanza kuyadhibiti vizuri, na akajikuta amekuwa nani? Amekuwa waziri. Hali inakwenda ni hiyo, mabadiliko yanawezekana. Mabadiliko wanazuoni wanafahamisha ni mfano wa swaumu, mfano wa kidini. Swaumu si leo yule ambaye amelala jana na hivyo akaamka, anajua kesho ni kula, akaamka leo ni kula, saa hizi anaanza kuhangaika njaa, kama hajapata chai njaa, kwa sababu alilala ameseti mwakili kuwa kesho kuna kula. Sasa ubongo unamuomba kula kwa sababu aliseti kula, lakini akilala mwakili, ndio Mtume wetu akaja kufahamisha nia, umuhimu wa nia. Unaona, kutengeneza kisaikolojia, kesho nina swaumu sunna, na mtu akilala amewia na swaumu, akiamka hamu ya chai hana, saa 6 inapita mpaka jioni inaingia, kwa sababu aliseti mwakili kuwa kesho ni kitu fulani. Mabadiliko ameisha, anazoea kula, lakini akaamua naibatili nafsi yangu, kesho swaumu, na anaiweza swaumu kwa sababu aliamua tu mabadiliko. Ubongo huu madaktari wetu akina Dr. Sudi wanayajua mengi, una vyumba na vyumba ndani ya ubongo. Kuna chumba wewe ukiwaza kitu inapokea kile kitu, inakipokea, alafu inakitazama kilo zake, amekiagiza huko kina kilo ngapi? Eh bana, huyu jamaa amekiagiza kaazimia kabisa, unakisukuma kwenye chumba cha maazimio. Huyu jamaa ameazimia, yuko serious kabisa katika maamuzi yake, kule inaweka ba tayari, hakuna kula. Kwa hiyo mwili wote unafika unapewa ujumbe, hakuna kula, tumbo linafahamishwa hakuna kula, nini, hakuna kula, na mtu anazoea hakuna kula. Ni mabadiliko tu, ni mtu kuseti kwenye ubongo wake na amua mabadiliko, kukaa na jitazama, mimi ni nani, kwa nini niko hivi, kwa nini hivyo, naamua kubadilika. Na akiamua kubadilika, ubongo ule wa maazimio ukapokea maazimio ya kweli, kuwa anaamua kubadilika, mabadiliko yanawezekana. Na binti kesho watu wakamuona ni binti mwingine, sio yule watu walizoea. Hali inakwenda hivi. Kwa hiyo mabadiliko ni jambo ambalo linafanya nini, linawezekana. Tazama hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu, amepokea Imamu Muslim. Anasema Mtume, man ala, yule ambaye atalea jariyataini, mabinti wawili, mabinti wawili wakaenda akawalea malezi mazuri sana kidini mpaka wakawa bali, wakainukia, wakaenda, wakaonekana mfano, wako vizuri kwa malezi anayofanya huyo. Mtume anasema huyo na mimi hivi ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi naye peponi. Amewalea wale mabinti akawabeba. Kwa nini Mtume wa Mungu hajasema vijana wawili, akasema mabinti wawili? Kama vijana una ulimwengu kwenye tunakwenda, mabinti itakuwa ni mtihani mkubwa. Mtume akasema atakayebahatika kuwalea mabinti wawili akawabeba vizuri, akienda nao salama, wakanyooka wale mabinti, ninamdhamini kuwa naye pamoja ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mabinti, ni matarajio yetu insha Allahu taala, kupitia mashangazi tutapata baadaye mabinti wanasotwa kidole, alhamdulillah, kidole kizuri. Narudi kukuombeni, wakumbatieni hao, muwatafute hao ambao wamekuja kujiweka mbele yenu kabla nyinyi hamjawahitaji. Mwenyezi Mungu awalipe kheri, wafuateni, kaeni mbele yao sana. Inshallah faida mtakuja kufanya nini? Faida mtakuja kuziona baadaye. Allah tunamuomba tuweke katika waja wake wanaosikia mafunzo yake wanafuata yote maamrisho na wanaacha yote makatazo. Subhanaka.